Ili swali lipo, jambo liko very popular sasa hivi na trend pia.
Yeah.
Kanichukulia mtu wangu na ukizubaa namchukua na kuibia mtu wako. So
Nimependa hiyo na ukizubaa namchukua.
namchukua si kwa ili jambo liko, lakini sasa ningependa jamii ifahamu kitu kimoja kwanza. Cha kwanza cha msingi sana.
Mm.
Mwanaume ni mtu na yeye ndo anaimiliki, anai-own ile familia. Sasa jambo linapotokea mwanaume wako labda ukasema amechukuliwa, kwa mtazamo wako kachukuliwa au kaibiwa, yeye si bidhaa, si kitu. Ni mwanadamu mwenye kufikiri, mwenye kupangilia, kuona huyu mtu ananifaa au hanifai, nimwache mtu sasa hivi, nimfuate mwingine, au sioni tija ya mahusiano kutoka kwenye uchumba kwenye ndoa na mtu huyu, na nikikompare kati ya watu wawili na huyu, naona huyu ni bora kuliko huyu. So it's not about something mume wangu amechukuliwa bila yeye kutaka. Kwa sababu mwanaume ni mtu mwenye focus.
Yeah.
Ni mtu ambaye anakuwa anaweka dira ya familia nzima.
Mhm.
Anapoamua kusema natoka, huwa akurupuki pia. Ana sababu ya kutoka, pia ana sababu ya kubaki.
Mhm.
Jukumu lako wewe kama mwanamke ni pale ambapo unatakiwa ujiulize kitu gani ambacho cha msingi, hapo lazima uwe conscious competent. Kipi cha msingi ambacho mimi ninacho kinamfanya huyu mwanaume awe wangu? Ukishakijua hicho kitu, shikilia bomba. Shikilia hapo hapo. Kwamba hichi kitu ndio kitu ambacho anakipenda sana kwangu na kitu ambacho hatokipata kwingine, mimi tu. Unakifahamu? Sasa kama ukijui, maana ipo siku utakiacha. Sio ukijui, utakipuuzia tu.
Yeah. Yeah.
Nakipenda hicho kitu. Sasa kuna mtu hicho kitu yeye anachokipuuza, yeye ndio lifestyle yake ya kawaida. So mwanaume anakuwa hajaibiwa, amekuacha kaenda kwa mwingine. Tunarudi nyuma. Sasa kama haupo competent kujua unakosea, unapatia wapi, utaachwa katika mazingira ambayo sio haukuwa tayari nayo. Sasa mimi nadhani tufanye kitu kingine cha msingi tuzungumze hapa kwamba kila jambo unaona katika jamii linatokea katika maisha yetu ya kawaida kila siku si bahati mbaya, ni matokeo. Kuna jambo lilikosekana, liliharibika hapa chini, then matokeo ndio yale.
Yeah.
Kwa mfano mimi nataka mwanamke wa aina gani? Mimi labda niseme namtaka mwanamke ambaye yuko reliable, yani namtumainia. Nikizaa na wewe, navyokuona unavyojihendo, hata mwanangu utamhendo vizuri. Nikisema hii biashara yako ya saluni au biashara yako ya chakula, biashara yako ya nini, nikitia pesa pale na kutumaini kwamba akili yako umeiweka pale, sio leo hapa ila hapo mpeleka kule.
Yeah.
Sikuoni kama mwanamke umejitafuta, umejipata at what you're believing on. So mimi nasema huyu mwanamke hajafaa, lakini kuna mtu ambaye uzuri mnalingana au mzuri zaidi yako. Kumbuka na sijakuoa bado, tupo katika uchumba, tunataka tuende kwenye ndoa. Sasa unaweza kusema kaniacha njiani au kwa sababu ya nini? No, reliability. Wewe ni mtu ambaye una uwezo wa kutumainika kwa mtu ambaye ndani ya mahusiano yake yupo. Nyingine ujiulize kwamba kuna changamoto, nimezaa naye huyu mtu. Kwa kuwa nimezaa naye na mtoto naye, wewe ukazaa naye mahusiano ukamchukua, umeniibia mwanaume wangu, mimi na mtoto naye. They should not having a babies. Sio kuwa na mtoto tu ndio kwamba mwanaume atamshika akuoe.
Na ndo hapo wengi wanapokoseaga ujue.
Yes, kwa sababu hata swala la mimba alipanga tupate ujauzito, alipanga tupate mtoto. Kama hajapanga tupate mtoto, maana hakuwa tayari pia na malezi.
Yeah.
Psychologically I must be very ready kwamba huyu mwanamke nataka nioane naye, nataka aje kuwa mke wangu, baba mama watoto wangu. So tunapanga watoto kwa sababu najua budget ya mtoto, najua budget ya mama, najua budget ya mke, najua kuna mama na mke.
Yeah.
Mke manake una ile bado, yaani kama bado unamdate.
Yeah.
Kadhaa, lakini bado unamtoa out nini, bado ni mke wako, mavazi yako hivi, salon una vile una vile vile, lakini still ni mama.
Mavazi yake, saluni. Yeah.
Kwa hiyo yeye na mwanae unavyohandle still. Kwa transformation ya mind hapa ni mwanaume, si mvulana. Kwa hiyo ukawa umedate mtu ukasema yeah, yuko vizuri, ana kazi nzuri, ana gari kali, ana hela nyingi, ananipenda na mtoto naye, ukajiweka tu haya, huyu hawezi kuniacha.
Yeah. Yeah.
No, yeye amekuja kwako akiona kabisa kuna vitu alivipenda mwanzoni, lakini vile vitu kwa sababu ukuvijua vitu gani, labda ukumuuliza pia ile discussion ya msingi, ukavipuuzia vile vitu.
Mhm.
Baada ya kuvipuuzia vile vitu, ukaona kama vya kawaida, mazoea, yani kwamba navyoamka mazoea, si yupo tu, si yupo tu, mazoea, ni mazoea.
Si yupo hawezi kwenda kokote.
Alafu baba mtoto, Yaani mazoea yakishakuwa mengi ndio unakuharibu brands.
Baba mtoto.
Kila kitu kinaharibika kwenye mazoea.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani tuseme tu kweli, Mazoea yameharibu. Nimesema moja, sema reliability, unatumainika.
Yes. Yeah.
Jambo la pili, njoo kwenye swala zima la ile recreational companionship. Nikiwa mitoko yangu ya out, nikitoka nje, nikisema huyu mwanamke wangu ambaye ninaye kwenye mitoko yangu ya nje ananifurahisha au kikwazo, the way anavyolook, naona aibu kutaja, naona aibu, huyu vipi mwanamke mwe kama kidonge, viatu kama vinawaka moto chini, rangi nyekundu, suruali nyeusi, mkanda wa kijani, juu nyeupe.
Yeah. Au anasikia aibu kutoka na mimi pia. Yeah. Mm.
Mwanamke mbadilisha nguo, mimi ndio nishazoea hivi, ndio nguo zangu nilizozoea. Sawa, mimi nilivyo, muonekano wangu mimi sipendi. Sasa basi utapenda wengine. Yaani wewe
Maana na sisi tuna mavazi yetu ya ajabu ajabu mengine.
ndio unaweza ukavaa, mimi kwangu mimi sipendi hii kwa sababu not about you now, it's about us.
Mm. Us. Yeah.
Mimi ni brand, wewe ni brand labda, au wewe sio.
Mm. Yeah.
Mimi na huduma zangu, lakini muonekano huo
Hauendi na huduma zangu ninazotoa.
nitatrend mimi vibaya.
Yeah.
Yule Tiva yule, umeona? Ndo mtu wake yule.
Yeah.
Jiwa ndo mtu wake yule. So mwisho wa siku unakuwa sifurahishwi na mazingira yale. Kwa unakuwa nakuacha with a reason.
Mm.
Ukiona umeachwa, mwanaume wako ameshika mtu mwingine, not about kuibiwa, it's about decision kwamba nakuacha. Nime decide kukuacha. Sema wanaume shida yetu moja kubwa. Nadhani wanaume msikilize ndugu zangu. Ifike mahali tuambiane ukweli. Ukitaka kumwacha mtu sasa hivi tuambiage ukweli na kuacha, kwa sababu sisi watu tunakuacha kimya kimya.
I think hiyo sio kwa wanaume pekee yao, hata sisi wanawake, okay, baadhi yetu, sio wote, lakini baadhi yetu pia tu, kama unataka kumwacha mtu unaendaga pole, unaanza kupunguza vitu kidogo kidogo, mawasiliano, zile message, majina ambayo mmezoea kuitana.
Ni wanawake mapicha, matukio, mawasiliano, sio nini, exposure ile.
Ukishaanza kuona hizo dalili zinatokea kwako, ujue kuna kitu,
Husband sasa uta Juma habari, jamani. Bebi na kwa Juma tena.
ujue kuna kitu hakiko sawa.
Yeah, you see? Kwa hiyo ile tabia kwamba mtu upo naye kwenye mahusiano alafu huoni kama ile challenge zone, unampima kati ya anafaa kwa mke au hafai kwa mke.
Mm.
Unapima, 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 unapima. Ndio maana uchumba unakaa muda mrefu.
Mm.
Ndoa miezi 5 imeisha. Talaka watu. Pale kwenye uchumba mtu anakuwa anakusoma.
Ah,
Niliyoyaona yote, mapito yote, tabia zake, anavyokula, anavyotembea, anavyozungumza. Jamani, kweli huyu aje kuwa mke wangu, aje kuwa mume wangu? Challenge zone ile pale ndio watu wanakuwa na compare. Ndio maana kuna wanawake wanakuwa na wanaume wawili watatu, kati ya huyu na huyu na huyu. Nani hapa? Unalinganisha huyu na huyu. Huyu sasa anatoa pesa vizuri hivi na hivi, mambo yetu akina naye na hivi, huyu na hivi hivi kuliko hichi hivi. Nani ana afadhali? Unalinganisha, then unaangalia mwisho sasa. Hapa sasa nataka nipunguze watu.
nabaki na nani sasa? Eh,
Ni challenge zone. Mwanamke anaweza kaamua tu pale, umri wangu, mambo yalivyo, nakubali kubaki hapa. Alafu basi usinitende please. Yaani nimechoka na baki, naomba usinitende, kuwa trustful. Kwa mwanaume unaweza kuwa umepoa akasema, unamwambia neno hilo, kumbe yeye anasema hivi, wewe ni watatu.
nizingue tu hapa.
Wewe ni watatu, mpo wanne, wewe watatu.
Eh.
Na wapimia tu kuona. So ni challenge ambayo tunapitia sote. Kila mtu anataka mtu ambaye ni reliable, by the way, kwamba ukishakuwa mwanaume baba wa familia, unaweza kuhudumia kwangu, utamhudumia na mtoto, utahudumia familia yako, utalinda mipaka na hadhi ya familia kwa mwanaume.
Mm. Mm.
Kwa mwanamke pia ndio, huyu mwanamke anaweza kuwa mke wangu, vile yuko romantic na mimi, yep, fine, yeah, ana vibe. Moja hiyo. Pili, anaweza kuwa mama, kwamba take care uwepo wangu ndani ya nyumba, uwepo wa watoto ndani ya nyumba, na uwepo wa house boy, house girl ya nyumba, ile ownership of the house, ana uwezo huo.
Yeah.
Au ni TikTok, Snapchat, kucha za kubandika zile, sorry, madongo yale.
Siku hizi hiyo ni majanga.
Madongo yale kwamba nishapaka kucha zangu jamani, msinisumbue, niacheni, niacheni.
Eh.
House boy, jamani, kucha zangu nitaziharibu.
Jamani, kaniekea mkaa. Mimi bwana siwezi kushika mkaa saizi, napikiaje mkaa jamani?
Hapa, hapa. Yeah, nitachafuka, nitaumia na nini, sio hivyo. Na bado kucha zangu cheki expensive. Anaona yale mambo yale.
Ndio kwanza nimeziweka jana jamani.
Jana tu, si?
Ah.
Kwa, anaona kabisa kwamba huyu mwanamke mapicha picha haya sio.
Eh.
Ya, makosa. Jambo la pili ni kwanza nimesema nini? Reliability. Ya pili ni recreational companionship.
Mhm.
Ya tatu ni physical attraction. Wewe mke wa mtu, mchumba wa mtu, umeacha mkitambi, I'm sorry for this.
Mm.
Umeacha tumbo kubwa, mwenzako atamani mke wake awe kama ilivyokuwa zamani.
Mm.
Muonekano mzuri, unajijali basi, tukitembea hata undani tulikuwa nasema yes. Usipojijali sana utamlaumu mwanaume.
Na mind you, unajua pia ukiwa umegain weight, wewe unafanya mazoezi unaelewa. Hata before hujaanzaga mazoezi kama hujagundua, unajua ukiwa umegain kidogo, kwanza unakuwa mvivu mvivu.
Kuna hali fulani hivi. Kwanza vidole na kama I don't feel like hivi.
Yani hujisikii kufanya chochote, so that means hata ndani kwako hakutakuwa kusafi, hakuna vitu hautavizingatia, unataka tu ulalelale kila saa, ujigaregare tu kila mahali.
Usingizi. Usingizi kwanza.
Yani kiukweli unakuwa unapoteza mwelekeo.
Ukifanya mazoezi mwili unachangamka, damu inatembea vizuri, unakuwa na vibe, afu uko positive sana.
Kabisa yani.
Sasa watu kama ukidhani kama watu wao wanachukuliwa tu, take charge, afu na mambo yametokea siku hizi shosti. Jogging. Wazani mazoezi pekee. Jamani, jogging ni mbio tu za kawaida. Mazoezi ni mengi. Kuna kuruka kamba nyumbani, kuna yoga, kuna nini.
Sio lazima kwenda gym.
Sasa tukimbie tu au gym, yeah.
Unajua kuna mwingine anasema gharama, au labda mpenzi wangu anaona kama nikienda gym kule kuna kutongozana na nini. Hata nyumbani unaweza ukaruka tu hata kamba inatosha.
Yeah. Alafu watu, kuna swali lingine kwa mpenzi wangu. Hivi mpenzi wangu si kuna upendo? Huyu ni mpenzi wangu, unajua kama hamna upendo baina yenu, hamna mpenzi. Love starts then matendo hufuata. Mpenzi wa matendo yangu ndo mpendwa wako. Sasa matendo yako hayamvutii, anakuwaje mpenzi?
No. Tutarudi baada ya break, lakini pia usisahau tuna Celebrity Date Diary.